Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jalaa ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lima wa nafa wal intifa. Mtu mmoja, unajua kuna watu wengine huwa hawaniulizi hapa, uniuliza kwenye message wengi, na alhamdulillah wengi na wajibu. Sasa kuna mtu mmoja ameniuliza, sijamjibu kule kwenye message, nikamwambia nitajibu kesho inshallah, kesho kwa maana ya leo. Kanambia nishakusikia sana Walidi, kila unaposimama ukiwa darasani, ukiwa wapi, lakini lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala hii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta fahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Nikikusikia katika hadhara, katika harusi, madarasani, kwani ina nini hiyo? Nikamwambia basi nitakujibu kesho, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kama upo hapa ndo najibu hivi. Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Mimi ni katika wanafunzi wa mwisho mwisho sana wa Sheikh Muhammad Ayub, wa mwisho mwisho sana. Nimekaa naye kitambo kidogo tu, kama miaka 13. Na nilivyoondoka kule kwake, yeye akakaa miaka 7 tu akafa. Sawa sawa. Tena inawezekana ikawa 7 ikakamilika, kwa sababu nilirudi kisha akanita tena. Nilirudi huko nikakaa, nikaoa, nikapata mtoto, kisha akamtuma mtu namuita, nenda kumwambia Walidi namuita. Nikaenda, nikajua kwamba ni mwito wa kawaida tu. Nikachukua, wakati ule bado sijaanza kuvaa makoti na kanzu na njunga vitu kweli kweli. Nikapiga suruali yangu na t-shirt, nikachukua na suruali nyingine na t-shirt nyingine, nikatia katika kifuko cha rambo, nikaenda kwa kujua naenda kupokea ujumbe mdogo, alafu narudi. Nilipofika pale time kama hizi baada ya alasiri jioni hivi, nikamkuta amekaa na wazee wenziwe. Baada ya kumwamkia nikamwambia nimekuja bwana, nasikia unaniita. Akaniambia inshallah karibu tutaongea, sio na wasiwasi, tutaongea. Mwaka mzima hatujaongea. Kwa hiyo ukichukua ile 13 na hii mwaka huu miaka 14, sababu nao nilisoma, nimeacha mke na mtoto. Niambia bwana, nimekuja nasikia unaniita. Akaniambia inshallah, sio na wasiwasi, tutaongea.
Sasa hivi jioni jioni kama hivi. Basi nikalala, asubuhi nikamfuata, akaniambia tutaongea, sio na wasiwasi. Siku ya pili nikaenda tena, tutaongea. Mpaka wiki nikaona tutaongea tutaongea, nikawa simfuati. Na kweli naye hakuniuliza chochote wala hakuniambia lolote mwaka kamili. Sheikh Omar, unaweza? Umeacha mke na mtoto na miezi 4. Tuoneni hivi hivi mnavyotuona. Tuoneni hivi hivi. Ndio sisi. Wanafunzi wa sasa hawa. Si angekimbia mtu mke na mtoto na haja kuuliza hata siku moja, wewe hapo unakula nini na wanao huko unawapelekea nini? Hajaniuliza. Hajaniuliza, na anajua kama nishaoa na mtoto, hajaniuliza. Na mimi mwenyewe nilokaa pale Tanga hajaniuliza walani au unalala wapi. Tuoneni hivi hivi. Baada ya mwaka mmoja akanambia alichonitia siri yangu. Siwaambia, akamwambia nenda kufanya kazi ya Mungu. Ndio nikarudi sasa. Mswali ni Mtume Muhammad. Nimeanza hivyo kuonyesha kwamba mimi nimelelewa malezi hayo ya kizamani, sio ya kisasa sasa. Na sisi tuliopata bakti kidogo ya malezi ya kizamani zamani, tulikuwa tunaambiwa vitu, na tukiambiwa vile vitu na mpaka kifanye. Sasa miongoni mwa vitu nilivyoambiwa ni hiki, niambiwa kwamba kabla hujasomesha, kabla hujatwalii, kabla hujatoa mawaidha, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swigha hili, yani kwa tamko hili. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa una mazoea haya, wale unao wewe, ikiwa unatwalii utaelewa, na ikiwa unamfundisha mtu ataelewa, na ikiwa unamtolea mawaidha mtu ataelewa.
Sallu ala nabi.
Nimejibu eh? Kwa hiyo siachi, kwa sababu niliambiwa zamani, na sasa piga hesabu tangu miaka hiyo mpaka leo, na kweli huyu mtu ananifuatilia, sijawahi kuacha hata siku moja, hata kama na watu wa mawaidha watu wawili, nikiwa peke yangu pia nikifungua kitabu kabla sijatwalii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, nikiwa peke yangu salatan tukhrijuni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuni binuri alfahmi wa tudhihu li ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu. Sitafuti mpya mimi, hiyo hiyo inanitosha, na faida zake nimeziona, na nyinyi nadhani mnaona eh? Faida yake hii, ikiwa unatwalii utafahamu, ikiwa unasomesha unayemsomesha atafahamu, na ukiwa na muwaidhi mtu unampa mawaidha pia atafahamu. Iko sawa hiyo au ni baba? Na wewe ukitaka tumia, nimekupa. Ukitaka hifadhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Nimejibu bwana. Kitimanu ilmi haitakiwi kuficha elimu. Wenyewe wanasema idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam yataqid la yantafi. Mtu hunufaishwa na spiritual yake, anaitakidi nini, asiyoitakidi apate faida. Kwa ukiona inakufaa chukua, ukiona ndo wale wale sio mbaya. Leo tutaondokea aya ya 9, sawa sawa? Aya ya 9, na sura yetu tumesema inaitwa Suratul, rudini darasani sasa eh? Inaitwa Suratul Ahzabi, sura ya vikundi, sura ya vikundi au Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi. Inaitwa sura ya vikundi kwa sababu Ndani yake humu tutapata habari ya vikundi vilivyojikusanya kwa ajili ya kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, tena pigo moja tu, wenyewe wanaita dharbatul qada'i, dharbatul yani pigo la kumaliza. Walikusudia wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam amalizike kabisa, sawa. Na leo ndo aya zenyewe hizo tutazisoma nyingi nyingi kidogo, lakini tutasoma leo zitakazowezekana. Inasemekana kama wanavyosema watu wa tarikhi, ilikuwa katika mwezi wa mfungo mosi mwaka wa 5 tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Yathriba au kuhamia Madina. Vita hivi vilipigwanwa mwaka wa ngapi? Wa 5. Mwezi gani? Mfungo mosi, yani kama hivi baada ya Ramadhani. Nini haivilipuki hivi? Ngoja tunabana sasa. Mwaka wa 5 katika mwezi wa Shawali tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndio vilipiganwa vita hivi, na sababu ni kwamba walitoka Mayahudi wa Bani Quraidha na Banu Nadhir. Hawa ni Mayahudi walioishi pale Madina kwa miaka mingi, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia pale walikuwepo, na kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana nguvu sana. Bani Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na vikundi vingine. Hizi ni koo za Kiyahudi zilizokuwa pale Madina zikiishi, na walikuwa wana nguvu tu, na siku zote walikuwa wakiwapiganisha piganisha Waarabu pale wasipatane, ili wao waendelee kuwa na nguvu kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina na akapata kupokewa na Ausi na Khazraji, akawachanganya wote, akawaita jina la Ansar, sawa sawa. Na walikuwepo Waarabu Banu Ghatafan na Ahbash walikuwepo pale na wageni wengine wote wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nguvu, na wale Waarabu waliokuwa wanyonge kwa muda mrefu wakapata nguvu, hawa Mayahudi wakateremka chini. Umeipata hiyo? Nazungumza kiufupi eh? Sasa katika mwaka huu wale Mayahudi hususan haya makundi mawili ya Banu Nadhir na Banu Quraidha walienda kutafuta nguvu Maka. Walienda kutafuta nguvu Maka ambako ndiko alikozaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu majamaa wale wakamtimua Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia wapi? Madina. Wale wakaenda Maka, wakaenda kupeleka fitna kule kwa wale Makuraishi wa kule Maka, peleka maneno mengi sana, Muhammad kaja Madina akafanya kadha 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 kadha. Sasa tunataka sisi na nyinyi tuungane, sisi na nyinyi tuungane, twendeni Madina tukampelekee moto sio kawaida. Tumeelewana? Likapatikana jeshi linasemekana baada ya kukubaliana, wana askari waliofikia 10,000. Zamani watu 10,000 ni wengi sana. Sawa sawa, Al-Hasan. Wengine wanasema alikuwa 12,000, wengine wanasema hapana, walifikia mpaka 15,000 ambao wamegawanyika katika makundi mawili, Mayahudi na Wale Makuraishi. Mayahudi huku walikuwepo, ndio wanaitwa Ahlul Kitab, na wale alwathaniyun ndio wale mushriki wa wapi? Wa Maka. Allahu Akbar, jeshi kubwa sana. Wa Maka peke yao walifikia 4,000. Tumeelewana eh? Waliongozwa na bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan, hawa Quraish na Ahbash. Kisha Banu Asad waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Tulaiha, na Waarabu wa Ghatfan walifikia 6,000 wakaongozwa na mtu mmoja anaitwa Uyaina ibn Hisni. Na Banu Amir Makuraishi hao waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Amir ibn Tufaili. Na Banu Sulaim waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Abul A'war As-Sulami. Na wale Mayahudi wa Banu Nadhir waliongozwa na mtu anaitwa Huyai ibn Akhtab, na mashujaa wawili watoto wa Abi Al-Huqaiqi. Allah. Na Mayahudi wa Bani Quraidha waliongezwa na mtu anaitwa Ka'b ibn Asad, ambaye huyu alikuwa na mafungamano fulani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akayaharibu. Ili mradi jeshi lilikuwa limepangwa vizuri na wakaamua waje Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari hiyo, akakusanya watu wachache wasiofikia hata 4,000 waende kupambana na watu waliofikia 15,000. Sikilizeni, nasema hivi kidogo kidogo. Leo tunataka tuonyeshe uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakati wanakuja habari ikapatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi mwenye kupenda kuwashauri maswahaba zake, akawauliza, jamaa, watu wengi wanakuja na wana silaha, wameungana makabila mengi, vikundi, ndio maana vikundi vikaitwa ahzab. Umeelewa? Tufanyeje? Kila mmoja katika maswahaba walitoa vya kufanya, lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Salman al-Farisi. Huyo alikuwa ni Mfursi, hakuwa Mwarabu. Umeelewana? Yeye alikuwa na uhodari wa mambo ya vita vita na mambo mengi sana. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tutafute utaratibu wa kujikinga. Sawa? Tufanyeje? Akasema tuchimbe handaki, tuzungushe shimo kubwa sana, shimo kubwa ambalo litazunguka sehemu kubwa ya mji wa Madina. Wale wakija watashindwa namna ya kuingia. Sehemu gani? Akaambia tuchimbe upande wa kaskazini ya magharibi. Kaskazini ya magharibi ya Madina ilikuwa ni sehemu ya wazi peke yake, lakini maeneo mengine yote ya Madina yalikuwa yamezungukwa na majabali ikiwemo jabal la Uhud. Sasa ule sehemu ya wazi, Salman al-Farisi akampa ushauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuchimbe handaki, tuchimbe mahandaki wenyewe Waislamu. Likachimbwa handaki. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali, lilofikia urefu wake dhiraa 5,000. Dhiraa, unajua dhiraa ni nini? Ni kipande kutoka hapa mpaka sawa, alafu kina kwenda chini, yani ile shimo kwenda dhiraa 7,000. Upana wake maki yake dhiraa 9,000, yani handasa ya hali ya juu sana. Akifanya kitu maanake ni mshimo si wa kawaida. Dhiraa 5,000 hivi hapa kutoka pale mpaka hapa dhiraa ngapi?
Mwanzo wa msikiti mpaka ukipima, sio mkono, kipande hichi hapa hazifiki hata 300. Kwa mshimo urefu wake ulikuwa mrefu sana, kwenda chini ndo balaa 7,000. Maana bahati mbaya ukiingia humo hetemut wa Masri wanasema unakufa tu. Upana 9,000, maana hamna hata farasi anaweza kuruka. Basi hii kazi ilifanywa na maswahaba na Mtume Muhammad alishiriki kupiga chepeo, kupiga. Na kwambieni hivi, ardhi ya kule sio kama yetu sisi ya mchanga foro, ni jiwe jabali. Na mimi nimefika pale mara zote nakwenda mpaka leo. Juzi nilipokwenda Umra nimekwenda tena. Nashangaa hawa watu walichimbaje jiwe hili? Wakalichimba upande wa magharibi ya kaskazini, kwamba kwanza tufanye kazi waweze kuruka hapa, kama wataweza kuruka. Likachimbwa, wakaja watu. Lakini pamoja na mshimo huu, mkhandak huu, ule umma ulivyokuwa mkubwa, kama tutakavyoona huko mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia mtihani Waislamu na waumini waliliogopa lile jeshi. Na walikuwepo watu wakorofi waliruka lile shimo na farasi wao. Walifanya waliruka, lakini wengine aliruka wakaingia wakafa. Kuna mwingine alimpiga teke farasi akamfanya vya kumfanya akaruka, wakaingia upande wa pili na vita ikapigana. Sasa Mwenyezi Mungu leo anatueleza habari. Rudi katika msahafu wako. Nimependa nieleze kidogo, ukitaka kiurefu vitabu vya sira vipo na madrasa zipo na maustazi wapo watakufundisha sira hiyo. Kuna mambo mengi sana ya kujifundisha ndani ya vita hivi, lakini hapa tunachukua alal jumla. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ile lazima itokee hivyo hapo, murakkab mufakham. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao wameamini. Na mmoja aliyewahi kuniuliza, mbona unasema sisi tumezoea kusikia enyi ambao mmeamini, wewe unasema enyi ambao wameamini? Kuna watu wananifuatilia sana vizuri eh? Mungu awajaze kila la kheri. Wengi wanasema enyi ambao mmeamini, wewe tunakusikia enyi ambao wameamini. Mimi nafasiri kwa kanuni, kwa namna nilivyofundishwa. Haikusemwa ya ayyuhalladhina amantum, imesemwa ya ayyuhalladhina amanu. Na kwa nini? Kwa sababu ya yale tunayoyasema kila siku. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu wa karibu, lakini kwa nafasi yao ya imani Amewapandisha daraja kana kwamba watu wa mbali kwa daraja ya ukiwamuita mtu wa karibu umuite kwa ya, unamuita kwa a. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anawaita hawa kwa karibu kwa ya. Kwa nini? Libu'di almasafati alimaniya, kwa sababu ya umbali wa masafa ya kiimani, wako juu sana katika kilele cha imani. Kwa hiyo hawezi kwa amantum, huo ni mukhataba watu wa karibu, wako mbali huko. Ndio ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini huko katika imani ya juu kabisa. Msalie Mtume Muhammad. Hii ndio raha ya Qur'ani eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udhkuru, kumbukeni, ni'matallahi alaikum, neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'atkum junudun, pale yalipowajia majeshi ya Mayahudi waliochanganyikana na wale Makuraishi. Fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo, wa junudan, na askari, lam tarauha, ambao hawajapata kuwaona. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na awe Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni muoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa pale walipokaa wanafikiria nini cha kufanya, tuvuke tusivuke, na baadhi yao wengine wanafanyaje, wakawa wanavuka lile handaki. Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo si wa kawaida, uliowapindua kichwa chini miguu juu, mabakuli yao, silaha zao, majuba yao yalivuka vilemba, vumbi si la kawaida, ikawa hawaonani. Lakini hatari zaidi sio hiyo, Mwenyezi Mungu akatia ambush, akateremsha malaika wanaopenda kupigana kuliko kula. Awali hao wao wanasubiri vita, yani hamu yao wakawavuruga sana. Mwenye kabali alipigwa, mwenye mtama alipigwa, mwenye kutumbuliwa alitumbuliwa. Kitaanani cha kawaida, kila mmoja katika viongozi waliowataja hapa akatafuta lugha ya kusema. Tumeelewana? Watu wote walikimbia, timu yake si ya kawaida, timua timua. Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia kumbukeni hii ni nini? Ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao wameamini kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'atkum, pale yalipowajieni junudun, majeshi, ndio ahzab Fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo. Hii tanwini ya ta'dhim, rihan, upepo mkubwa, upepo mkali sana. Wajunudan, na askari, lam tarauha, ambao nyinyi wenyewe hamkuwaona nyinyi wenyewe, lakini walikuwepo. Wakana Allahu bima ta'maluna basira, na siku zote Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya anayaona. Tutarudi huko eh? Idh ja'ukum min fawqikum, pale walipowaingilieni kutokea juu yenu, wa min asfala minkum, na chini yenu, yani waliwazunguka. Kuna waliotokea upande wa juu na kuna waliotokea upande wa chini. Wa idh zaghatil absaru, na kumbukeni pale yalipokodoka macho yenu, manake mlivyowaona hamkuamini lile jeshi lilivyokuwa kubwa. Unaweza kuona, tizama kitu mpaka kwa namba ya mwisho ya jicho lako kwa kustaajabu udogo wake au ukubwa wake, wingi wake au uchache wake. Ndio hii Mungu anasema mlitoa mijicho, mliduaa, kumbukeni Allah. Wabalaghatil qulubul hanajiza, na zikafikia nyoyo zenu makooni, manake pressure pia iliwapanda, mliona kifo hichi hapa, ndio hiyo. Wabalaghatil qulubul, mioyo ilitaka kuwatoka, pumzi tumekwenda na maji.
Watadhunnuna billahi dhununa, na ikawa mnamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali. Yani kila mmoja alikuwa na mambo yake kwamba hapa Mwenyezi Mungu katutosa. Ndio watadhunnuna billahi. Hunalika btuliya almu'minuna, hapo Mwenyezi Mungu anasema hunalika btuliya almu'minuna, hapo walipewa mtihani waumini. Wazulzilu, na walitingishwa zilzala shadida, mtingishiko mkubwa sana, yani kwa woga kwamba hii hapa tutoboe umma huu, kama tulishinda kwenye Uhud na kwenye Badr, lakini hapa ndo mwisho wetu. Ndio wazulzilu zilzala, maanake wakujiarishia pia walijiarishia. Wa idh yaqulu almunafiquna, na pale waliposema wanafiki waliokuwa kwenu nyinyi, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao kwamba kuna katika nyoyo zao maradhi ya imani, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hajatuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa uongo. Mungu amesema sisi atatuokoa, mbona tushamaliza vita vya Uhud, mziki unaendelea tena? Sawa. Wa idh, nakumbukeni pale qalati ta'ifatun, kiliposema kikundi kimoja, minhum, katika wanafiki, ya ahla Yathriba, enyi wenyeji wa Madina. Yathriba ndio zamani ilikuwa inaitwa hivyo eh. La muqama lakum, leo hamna sehemu ya kukaa hapa, wakiingia watatutoa. Farji'u, rudini majumbani, msijitokeze, msijipeleke. Wayastadhinuna fariqun minhum, na ikawa kikundi miongoni mwao wanamuomba ruhusa nabii ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, anasema inna buyutana aura, mtume tumekuja lakini majumba yetu matupu, hakuna watu, kuna wanawake tu, wacha wenyewe turudi huko. Mungu anasema wama hiya biaura, na majumba yao hayakuwa matupu. In yuriduna illa firara, hawakutaka chochote isipokuwa kukimbia. Nimepita haraka haraka sababu haya hizi ziko nyingi zinaelezea vita hivyo, lakini nitaka kueleza hapo picha nzima, nimependa niwaonyeshe. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anayasema haya, wenyewe walikuwepo, wenyewe wakina nani hao? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliingia katika maaraka hii na wakashinda, na anawaambia mimi ndio yule yule nilioyafanya yale na nitaendelea kuyafanya haya. Sawa sawa, mimi ndio. Walikuja watu 5,000 hapa, nyinyi mlikuwa mko 4,000 tu, lakini nikawatia nguvu pamoja na handaki mlolichimba nyie, lakini mimi nikawatia mshindo, nikawaongezea silaha ya upepo na silaha ya malaika ambao hamkuwaona, na mlikuwa hivi hivi hivi, mmekumbuka mijicho iliwatoka, pressure zikawapanda, wengine wakaongopa, yani Mungu kama anawasembulia hivi. Tumeelewana? Sasa tunasoma sisi aya hizi, hatukuwepo siku ile, kuna mengi sana. La kwanza, jikumbushe katika hali ambazo kwamba ushawahi kupitia, kisha from nowhere ukajikuta wewe umesuccess au umesucceed kufanikiwa. Ndio zikisoma aya hizi. Unaweza ukakutana na hali moja kusema hapa mimi sitoboi, kisha ukajikuta umetoboa. Nani yule? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali al-insanu ala nafsihi walau alqa, mpaka ukae na mtu akuhadithia atakwambia hivyo siku ile nilijikuta mimi nimekwisha kabisa, nimekwisha, lakini ghafla tu mambo yakawa mazuri ikaendelea. Hii maana moja hapa. Kama nitamtaka kila mmoja aelezee mazingira kama hayo, darasa leo itaishia kwa kuwasikiliza nyie tu na mimi nikitoa habari zangu. Tumeelewana? Hiyo moja. Lakini ya pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha kwamba yeye bado yupo na askari hawa bado wapo. Yeye bado yupo na nyenzo alizozitumia siku ile bado zipo, anaweza kuyafanya hayo bila wasiwasi.
Wakati wote tu ni wewe tu kujipanga, na ukiona hayawi kuna sehemu hujafikia bado. Hapo nataka kutulia kidogo. Ukiona vita vingi unaingia ushindi, na huku anaeleza mashindano kama haya, yeye kashinda, basi ujue kuna sehemu bado hujafikia. Jitahidi ufikie pale. Hiyo moja. Nyingine katika haya, tumeelewana vizuri? Kwanza ni kwamba wakati anazungumza haya wenyewe walikuwepo. Mungu alikuwa anawataka nini? Jamani, endeleeni na kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumnusuru Mtume Muhammad kama nilivyowafanyia katika vita vya Ahzabi, nitaendelea kufanya kuwafanyia, kwa sababu mlikuwa nyewe mshakwisha, nguvu zenu mmezifanya, mahandaki mmechimba, lakini jamaa waliweza kuvuka. Kilichotokea, mimi nikajitokeza nikaleta upepo na askari ambao nyewe mkuwaona wakakimbia wale, wakarudi Maka, wa Maka wa Madina wakarudi Maka majambilini kwao, na ilikuwa mshakwisha, macho yaliwatoka, lakini cha pili sio macho tukuwatoka, na roho ziliwapanda juu, mkajiona time yote tutakufa, na wengine wakasema uongo, inna buyutana aura. Lakini kingine tunaambiwa sisi ambao hatukuwepo siku ile, Mwenyezi Mungu aliyofanya haya yupo na anaweza kutufanyia na sisi.
Waislamu takbir!
Anaweza kufanyia, yupo Mwenyezi Mungu hafi. Na askari hawa kwa ahadi yake ile ile, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira yarawnahum mithlayhim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Muona maneno hapa katika vita vya Badr ndio anasema haya, kisha anaendelea kusema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wakana haqqan alaina, kama umesoma lugha ya Kiarabu unaona Mwenyezi Mungu namna alivyopania. Wakana ameanza na fi'il madhi. Siku zote wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanakuambia kikija kitu kwa fi'il madhi yushiru ala tahqiqi wa tathabuti, inaashiria uhakika na kuthibiti. Ndio wakana wa kisha haqqan ithibati yenyewe, alafu alaina luzumi, Mungu amejilazimisha kufanyaje? Nasrul mu'minin, kuwapa ushindi waumini. Sasa ukiona wewe muumini lakini unashindwa, jichunguze, imani yako imefikia daraja ya kupata nasru min Allah. Na sehemu ya kujichunguza kidogo, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minun, waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, maana mbali huko. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, waumini ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, nyoyo zao huhisi woga. Nasimama kidogo hivi, ushajichunguza kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu wewe unahisi nini? Au unapotezea wala ujali anatajwa nani? Sikia Allah, unahisi nini? Ukiona kama umesikia sauti ya bati tu bado, ngoja nikusaidia hapa. Wengi sisi tulikuwa wanafunzi zamani madarasani. Inafika wakati mwalimu anakuwa hayupo kwenye kipindi, sisi tunabaki wanafunzi tunaongea ongea, mwenye kuongea habari za mpira, mwenye kuongea habari za sinema.
Na enzi zetu kulikuwa na kina Amitabh Bachchan, kina Rekha, Hema Malini, Sharmila Tagore, Amjad Khan, umeelewa? Shashi Kapoor. Hao ndio maekta tulikuwa tumeangalia sisi. Waongo walikuwa hao. Kina picha kama vile Sholay, ile nini Andhar Kanun, mapicha tumeona sisi ile. Alhamdulillah. Sasa ukipata bakti umeenda Avaloni ukaangalia ile picha, ukirudi darasani kesho watakukoma wenzio. Unavyohadisia darasa zima linakaa kimya. Alafu kuna mwingine hajakwenda kuangalia, lakini naye anaelewa pale pale, anahadisia wengine. Yaani amepokea kutoka kwako. Sasa huyu anakuwa mzuri zaidi kuliko wewe. Haya, wanaangalia, wanaongea sinema, wengine wanaongea habari ya nini? Mpira, wengine wanaongea habari za mwenge umewashwa mtaani kwao. Kuna kuwa na zogo, kila mmoja mpaka amsikilizani. Kisha anatokea mtoto mmoja hivi, anawaambia mwalimu, inakuwaje? Wazulzilu zilzala, si mnaelewa? Sasa kama kuna mwalimu ndio mnoko mnoko zaidi kuliko wote, anamtaja yule tu, Mwakatobe, mnakufa. Sasa hali ile nakuna, si mnaelewa? Hali ile naitaka hali ile. Na yule mwalimu tu. Sisi kuna mwalimu pale kwa Uhuru Mchanganyiko tulikuwa tunamuita Chapasi. Watoto kwa kubandika majina. Yaani kichwa chake kilikuwa kama pasi. Kwa hiyo kwa kuanzia huko Chapasi. Lakini alikwenda siku moja akalijua. Kwenda kutaja Chapasi. Allah. Yaani kama mmepiga mshindo. Ile ndio inaitwa wajab. Inaitwa nini? Wajab. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Yani hapa Mungu unahisi nini? Kama ile hali ya Chapasi na Makatobe, au ukiona uko hivi hivi haumo katika haya. Jitahidi mpaka ufike hapo, ndio itaingia katika wakana haqqan alaina nasrul. Ndio maana tunatakiwa sana sisi tuwe wengi wa dhikrullah. Fadhkuruni adhkurkum wala dhikrullahi akbar. Najaribu kufundisha hivi ili tufike walipofika wenzetu. Fadhkuruni, anytime wewe kuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu walimtaja Allah, walimtaja mpaka wakamvaa, ikawa wamepita. Maki alitoka Mwenyezi Mungu katika ile hali ya ghafla kwao, ikawa wanamuona wakati wote. Hata akisikia hiyo yeye anamuona Mwenyezi Mungu. Kila kitu anachokiona wao wanakibabanisha na kunasibisha na mambo ya Allah. Si hapa wapi leo kuzungumza. Keshawahi kupita pahala mtu siku moja akamwona mtoto analia. Anafanya? Na yeye akalia. Kalia kweli kweli. Wazee wakamuuliza, badala ya kumnyamazisha na kumbembeleza na wewe unalia, mtu mzima gani wewe? Ndio umeshindwa kumnyamazisha? Akamwambia hapana, mimi silii kwa kilio chake. Kilio chake kimenikumbusha kilio chetu siku ya kiyama tutakavyozilia nafsi zetu. Si mmenielewa?
Sallu ala nabi.
Mmeona huyu mtu dhikri imemfikisha? Yaani mtoto mdogo analia akakumbuka ile faliyadhaku qalilan waliyabku ibku ala anfusikum, akakumbuka namna watu watakavyolia siku ya kiyama wakiona kile kitoto. Kuna mwingine alipita pahala akakuta watu wanachoma mbuzi, ndio inaitwaje ile barbecue baba, alafu anazunguka namna hiyo, kila mmoja anapita, mwingine anakata kwenye kipaja ana juisi yake, mwingine ana juisi pembeni, ana bonge la sigara. Akakaa akalia yule mtu. Akaja darweshi mmoja, unalia nini bwana? Si waombe na watakupatia nyama utakula. Mtu uzima uroho tu.
Wenyewe wanakula starehe zao vipi yake? Akaambia mimi silili nyama nyinyi. Mimi nalia baada ya kumwona huyu mbuzi hapa ameokwa hali ya kuwa amekufa, binadamu ataenda kuokwa na moto akiwa hai.
Sallu ala nabi.
Maana hataingizwa mtu motoni kafa, anaingizwa yuko huyu kaingizwa motoni baada ya nini? Ndio hicho analia. Nani kafika hapo? Ndio kisoma aya kama hizi kufikisha huko. Zikufikishe hapo. Ya salam. Mwenyezi Mungu nasi atugoteshe huko. Atufikishe huko. Atugoteshe. Maana tunafika tunagota pale. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah. Na ukifika hapo hakuna hata adhana moja utakayoipotezea. Ukianza tu Allahu Akbar Allah, hata haijafika hii ya pili mwenyewe unakwenda msikitini. Na siku hizi watu wanaadhini na sauti nzuri nzuri ndio kabisa. Allahu Akbar. Jamaa msifuturu uko nje bado eh. Maana watu bwana wana haraka sasa, Walidi kadhini. Niko darasani huko. Uko nje mimi niko darasani. Na napenda kufundisha kwa mifano jamani. Adhana hii sio ya magharibi eh. Maana uko nje kuna mtu mmoja anaitwa Ali anauza mafriji. Ataona yeye Walidi kadhini. Sio. Mwingine alikuwa kasinzia lakini pembeni ana dafu lake kalikata tangu asubuhi. Lipo hapo dafu. Anangojea adhana tu. Kwa hiyo anaweza kuwa kasinzia kaibuka nalo. Usifanye hivyo. Tunazungumzia habari ya dhikrullah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, ndio wala dhikrullahi akbar. Ibrahim al-Adham aliambiwa na watu, mtaje Mungu wewe. Ama akasema wallahu ya'lamu anni lastu adhkuru. Mungu mwenyewe anajua kama mimi sina mpango wa kumtaja taja. Mwenyewe anajua sina mpango wa kila wakati kumtaja taja. Kivipi? Akasema wa kaifa adhkuruhu wa inni lastu ansahu. Vipi nimtaje nimkumbuke wakati sijamsahau hata siku moja? Yani anytime always I'm with my God. Nikiamka, nikilala, kila wakati niko na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wale waliotaja katika sura Al-Imran. Sawa? Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin liulil albab. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina. Unaona anapotokea subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidhalimina. Kisha anajielezea walivyo, rabbana innana sami'na. Unaona, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi, ndio tumeisikia dhikrullah an aminu, kisha anaomba msamaha, rabbana faghfir lana, tunayo madhambi, wakafir anna, kisha watawafana, wanaomba participant with the special group kizungu, sio unakwenda peke yako. Khudhi tariqa kabla, khudhi rafika kabla, lazima uwe na kundi la kwenda nalo huko. Watawafana, tuue pamoja na watu wema. Mungu atujalie katika hayo. Mungu anajibu, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Mungu atujalie katika hapo. Ukisoma Qur'ani hivi inaingia katika moyo wako, inatokea upande wa pili, ubaki wewe mwenyewe tu. Mungu atujalie kila la kheri. Lakini dhikrullah, hiyo ndio faida ya dhikri. Na leo wanakuja watu kukuondosha katika nini? Dhikri. Usifanye dhikri, wanazitiatia shobo. Wakikuona unafanya dhikri ni mutanawia, wanazitiatia shobo na nini. Sio watu wazuri hawa. Sisi tusipomdhukuru Mungu tumdhukuru nani? Niache ukinisikia na ndio dhikri yangu hiyo. Nimeshindwa kupiga zile Allah nyingi, nipiga moja zimeteremka 100,000. Ibrahimu yeye ni Allah, dhikrullah. Msibabaike, wasiwababaishe wakati atia shobo shobo ukaacha dhikri. Mtu mmoja juzi kaniona sio nani kaniposti mimi na dhikri. Akaambia Walid, wewe ushakuwa kiongozi bwana, usionyeshe. Nikamwambia ndio unafiki wenyewe. Mimi siupendi unafiki. Mimi mtu dhikri bwana. Astafhimul kafal sirri ittisali binun la tadhkuri sirra illa inda man yahfadhu. Anatokaje? Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala habibi rasul. Anakwambia nastafhimu al-kafa an sirri ittisali binuni la tadhkuri sirra illa indama yahfadhu. Kesho taeleza mambo haya vizuri. Semeni inshallah. Lakini nitakusema mnaposoma aya kama hizi mnapelekwa pahala kuona uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ana nguvu kubwa, ameweza kuwaokoa watu wachache ilhali wao maadui zao ni wengi sana, na walifikia pahala kwa mwisho kabisa. Naam. Umeona kwa amenisemesha. Nimekuona. Sheikh Haji kaja kunikumbusha kitu. Tumeelewana vizuri? Ndio Mungu wadhkuru. Umeona imeanza eh? Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru. Jikumbusheni. Jikumbusheni. Na kwa sababu kwa nini jikumbusheni? Mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Tumesema juzi ma sumia al-insanu insana illa bikathrati, na mwanadamu mzuri ni yule anakwenda akakumbuka. Sawa? Tabarakalladhi ja'ala fis samai wa ja'ala fiha wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara mbele liman arada an yadhakkara au arada, liman arada an yadhakkara au arada. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wengi, tuwe ni wengi wa kukumbuka ili tufikie pahala walipofikia wenzetu. Anasema mmoja katika wanachuoni, la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Usiseme hatuwezi kufika, wenyewe washapita. La, wamepita kweli maswahaba, lakini kullu man dabba ala darbi, kila atakayepita walipopita wao naye atafika pale. Alafu tizameni kitu kimoja, aya nyingi nimeisoma hapa, utakuta mfano hii wastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum, mpaka mwisho. Au rudi nyuma nyingine, rabbana innana sami'na munadiyan lil imani an birabbikum rabbana faghfir lana, rabbana faghfir lana. Umeona watu rabbana innana sami'na munadiyan, Mungu sisi tumemsikia mlinganiaji ambaye ni nani? Mtume Muhammad. Yunadi lil iman, anawalingania watu kuamini. Akasema an aminu birabbikum, muaminini Mola wenu. Wale wakasemaje? Fa amanna, tukamwamini. Sasa kuna kuja kitu muhimu, rabbana faghfir lana dhunuba. Kumbe hata wali, hata aliyofanikiwa alikuwa nayo madhambi, lakini njia ya kwanza alimwambia Mungu nisamehe. Si umeelewa vizuri? Ndio fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin. Ni kwamba hakuna mwanadamu asiyokuwa na makosa, hayupo. Labda we maasum, Aingie katika isma. Nao ni wachache, ni manabii tu. Lakini hata shehe wako anazo ngwandara kwa Mungu. Mimi nimekaa hapa navyo vitu ambavyo Mungu vinamuudhi. Wewe unaonisikia, vipo vitu ambavyo Mungu vinamuudhi. Wote tuliokuwepo hapa, kullu ibn adama khata. Sije ukaona pala yote maadamu ni mwanadamu anayo makosa, lakini ufike pahala rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna. Umenisikia Umar? Watawafana watawafana ma abrar. Ukifanya hivyo istijaba ya Allah ipo. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u, yani ameleta kwa fi'lu mudhari litajaddud istimrari, kwamba sipotezi matendo ya mtu yoyote, mimi ndo zangu. Mungu anasema mimi ndo zangu, ndio utakavyokuja mimi nakupokea. Anni la udhi'u amala amil minkum min dhakarin, akiwa mume akiwa mke, ba'dhuhum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili la ukaffiranna anhum, kwamba wote la uka kwa taukidi, la ukaffiranna, nitawasamehe tena, piga huo ndio hiyo lamu la na hiyo nuni ya taukidi. Sasa wewe mwenyewe au mimi tu nikae sitake kusamehewa hayo madhambi, njoo na midhambi yako kuku kuku, lakini mwambie rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna. Umenielewa? Na narudia tena, yoyote unayemuona kanzu nyeupe ujue nayo makosa. Hata kavaa koti la draft madhambi. Lakini sisi tunashindana katika kwa nini kumwambia Mungu rabbana faghfir lana wa kaffir anna. Na mwezi wenyewe ndio hapa Ramadhani, mwezi wa toba. Ramadhani kila mmoja anajua nikikaa peke yangu nakuwaje. Kila mmoja anajua huu mchana mimi nakuwaje, usiku na nikiwa chumbani nakuwaje, nikiwa msikitini. Na binadamu kaumbwa hivyo, sio malaika. Yaani kuna malaika, kuna shetani ndio jini na kuna sisi. Malaika kaumbwa mtindo mmoja tu, hata akitaka kuasi hawezi, hata akitaka. Lakini sisi na majini flexible system. Ukitaka kuasi ndio babu kubwa, ukitaka kutii, yani wewe unaamua unachezea timu gani? Mursalina. Yani Mungu ametutengeneza hivyo sisi. Nataka kuwa nani? Sasa inafika pahala mwanadamu anafanya mambo mpaka anamshinda malaika. Malaika anashindwa kabisa na mwanadamu. Na inafika pahala mwanadamu anafanya mambo mpaka shetani anamshinda. Shetani mwenyewe huyu tena kiboko. Yaani inafika pahala unachechemuka wewe mpaka malaika unampita nyuma. Anapitwa kabisa. Na kuna pahala unachechemuka mpaka ibilisi hakuwezi. Kwa hiyo ndio wako watu. Kuna mtu utamkuta yani ana nguvu kubwa sana ruhania. Anakuta hivi. Kumbe akikuta hivi unakuja ruhania tu amalia hivi. Akikuonyesha hivi unakwenda na maana. Na kuna mwingine hivyo hivyo akikuonyesha hivi unakufa. Yule mmoja anatumia nguvu ya shetani, mwingine anatumia nguvu ya malaika. Kuna mtu akikutizama na kuunguza macho yake. Ukitizama tu unaungua kwa sababu ana jicho la ibilisi. Na kuna mwingine akikutizama na kuhui, ana jicho la malaika. Hamjawahi kuona hivyo? Yaani kuna mtu bwana ukipendeza mbele yake umewaka. Huyu kampita ibilisi. Na kuna mwingine yuko vizuri zaidi kampita malaika. Na Mwenyezi Mungu atujalie tukutane nao watu wa malaika. Maisha yenyewe yashakuwa magumu hapo. Kuna ndugu yetu ana jambo lake aliniambia jana juzi na leo kaja. Nini baba? Nisome. Ndio nia yenyewe. Nia unayo wewe. Basi kwa nia yako na kwa nia yao.
Kwa baraka ya Ramadhani, na Ramadhani kama inavyojulikana ni mwezi ambao kwamba Allahu yastajibu da'watina. Basi na kila mmoja atinia katika jambo lake. Ramadhani inakwenda hiyo. Leo tumeanza 11. Mnaona inavyoteremka. Tulikuwa tukizungumzia habari za madaku na futari, sasa hivi tutaanza kuzungumzia habari za sikukuu. Basi tia nia zako kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Amen. Tunataka kufanya ni vile tunavyosoma kila siku tulivyoachiwa na wazee wetu. Hatuna mpya sisi. Tutasoma Alam Nashrah, tutasoma na zile sura tatu, tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutanyanyua mikono juu pamoja na dua ya darasa. Sawa? Al-Fatiha.